Wafanyabiashara zaidi ya 400 wa soko la Sido jijini Mbeya wamejitokeza katika ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kusaini mikataba ya pango na kulipa leseni za biashara. Mstahiki Meya wa jiji la Mbeya, Mchungaji David Mwashilindi, amesema kila mwananchi ana jukumu la kulipa kodi ili halmashauri iweze kujiendesha.
Mimi niseme kwamba kwanza wananchi wetu wanapaswa kuelewa kwamba kulipa kodi ni wajibu wa kila mmoja. Hilo tu kwanza, wakishaelewa hilo kwamba ni wajibu, kwa sababu mwananchi anapolipa kodi kuna huduma ambazo ni za lazima. Kwa mfano ukizungumzia masoko yale kama ya Sido, kuna huduma ambazo zinatakiwa zifanyike pale kama halmashauri ifanye. Kuna barabara, kuna mifereji, kuna taa za pale. Sasa na vitu hivyo ili viende ni lazima tulipe kodi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba nchi utaendesha tu. Nafikiri hata baba wa taifa alishazungumza tangu awali kwamba nchi haiwezi kuendeshwa kama wananchi hawezi kulipa kodi. Kwa hiyo tunasimama kwenye misingi hiyo. Kwa hiyo kodi ni wajibu wa kila mwananchi, lazima alipe kodi. Na ndipo maendeleo yaje, lakini hakuna maendeleo kama hakuna kodi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwanza niwashukuru kwamba kwanza wameshaipokea hii elimu, kwamba wameona umuhimu wa kulipa kodi. Mimi niwashukuru wafanyabiashara hasa hasa wa soko la Sido. Na utaona kwamba sasa hivi hapa wanakuja wako wengi tu hapa wanasaini mikataba hapa ofisini sasa hivi. Katika hilo sisi tunafikiri elimu hii ikienda vizuri, na elimu hii tunafikiri ni vizuri ni iende masoko yote, kwa sababu ni wajibu wa kila mfanyabiashara alipe kodi. Na si mfanyabiashara tu, lakini mwananchi yeyote ni lazima alipe kodi zile ambazo ziko kisheria.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, James Kasusura, amesema zoezi la kuwasajili limeanza baada ya serikali kufunga vyumba zaidi ya 900 soko la Sido ambavyo vilikuwa havijasajiliwa wala kulipa kodi.
Wafanyabiashara wa jiji hilo la Mbeya ambalo wafanyabiashara wa soko lile husika la Sido, tulikaa nao na tukakubaliana kwamba waje wajaze mikataba, na wengi walionyesha kukubali kwamba walikuwa hawana taarifa sahihi kutoka kwa viongozi wao, na walikuwa hawajui kwanza, walikuwa hawajui kwamba kuna kesi iliyofunguliwa dhidi ya jiji. Kwa hiyo wamekubali kwa moyo mmoja na mwitikio wao kwa kweli si mbaya. Kwa mfano Jumamosi na Jumapili karibu jumla ya wafanyabiashara 200 walisaini mikataba Jumamosi 200, lakini jana Jumapili wamesaini mikataba na kufanya malipo jumla ya wafanyabiashara 150. Kwa hiyo mpaka jana walikuwa wafanyabiashara kama 352 hivi ambao walikuwa tayari wamesaini mikataba na kulipa. Lakini leo pia wafanyabiashara wengi wamejitokeza. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea hivi zaidi ya wafanyabiashara 470 mpaka leo asubuhi walikuwa tayari wameshafanya malipo na kulipia leseni. Na pia leseni ilikuwa ni tatizo moja hapo ambalo tumekuta wafanyabiashara karibu wote wa Sido walikuwa hawana leseni, hawalipi kodi, na kila juhudi zote za kuwafuata zilipokuwa zikifanyika walikuwa wakikimbia, wanafunga maduka na wanakimbia. Wao wenyewe wamekubali kwamba kwa kweli tulikuwa hatupati taarifa sahihi kutoka kwa viongozi wetu. Upande wa kodi za leseni, mpaka sasa hivi tumekusanya zaidi ya milioni 30. Zaidi ya milioni 30 kutoka soko moja tu la Sido. Na tunaamini kwamba leo, na tuliwatangazia toka jana kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo kwamba zoezi hili la kusaini mikataba na kulipia leseni halitakuwepo tu kila siku, tunaendelea kufanya kazi moja. Akatoa maelekezo kwamba kwa ajili ya soko la Sido leo Jumanne tarehe 23 saa 10 jioni ndio siku ya mwisho ambayo tunaweza tukahitimisha zoezi hili, labda tu kama akitoa maelekezo mengineyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zoezi hili tunategemea kulisitisha leo. Na napenda nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwataarifu wafanyabiashara wote wa Mbeya kwamba jamani, Kulipa kodi si swala la hiari. Kulipa kodi ni wajibu wa kila mfanyabiashara, kila mpangaji wa jengo lake, jengo la biashara, popote alipo lazima alipe kodi, lazima alipie leseni na vitu vyote vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria lazima alipie. Kumekuwepo na uelewa mdogo wa watu kwamba kama uliunguliwa mwaka juzi basi usilipe kodi na vitu kama hivyo. Si sahihi. Jiji au TRA wanatoa, kuna taratibu ambazo kama unataka msamaha wa kodi basi wasiliana na vyombo vinavyohusika, lakini sio kwamba kama uliunguliwa labda duka au nyumba miaka 5 iliyopita basi wewe hutalipa kodi maisha. Si kweli.
Hivi karibuni jiji la Mbeya limetajwa kuwa la mwisho nchini kwa ukusanyaji kodi, hali iliyowafanya viongozi wa mkoa kupanga mikakati ili kuondokana na kadhia hiyo, ili hali jiji la Mbeya likitajwa kuwa na wafanyabiashara wengi ambao wanakwepa kulipa kodi. Kutoka hapa ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.